Polisi wa kaunti ya Harris, Texas nchini Marekani wamewaomba wananchi msaada katika kumtafuta Troy Dugas ambaye aliachiliwa kimakosa kutoka gerezani. Kulingana na taarifa iliyochapishwa kwenye ukurasa wa Facebook wa ofisi ya sherifu wa kaunti ya Harris siku ya Jumatatu tarehe 18 Agosti, Dugas mwenye umri wa miaka 36 aliachiliwa mapema alfajiri siku ya Jumapili tarehe 17 Agosti majira ya saa 4 asubuhi. Dugas ilitarajiwa kuanza kutumikia kifungo cha miaka 5 jela kwa kosa la kumshambulia mwanafamilia katika kaunti ya Fort Bend pamoja na kifungo cha miaka 2 kwa kosa la kukwepa kutiwa nguvuni huko Brazoria. Anaelezwa kuwa mwanaume mweusi mwenye urefu wa futi 6 na inchi 1 na uzito wa pauni 216 sawa na kilo 98. Mamlaka ziliwahimiza watu wote watakaomwona wapige simu ya dharura ambayo ni 911. Ofisi ya sherifu ilieleza kuwa Dugas alikuwa kizuizini tangu Alhamis tarehe 14 Agosti kwa makosa mengine ambayo baadaye ilitupiliwa mbali. Inadaiwa kuwa wafanyakazi wa gereza walishindwa kuandika ipasavyo kuhusu kifungo chake cha gereza la serikali na wakaamini kuwa alikuwa anastahili kuachiliwa baada ya mashtaka mengine kufutwa. Uchunguzi wa kina unaendelea ili kubaini chanzo cha kosa hilo. Mamlaka zimesisitiza kuwa msaada wa wananchi ni muhimu ili kuhakikisha Dugas anarudishwa kizuizini salama.